Aliyosema ni sahihi kwa maana kwamba Timbulo kama Timbulo ni mtu ambaye anafahamiana naye, ni artist ambaye anafahamiana naye, ni artist ambaye nimeshawahi kukaa naye mara kadhaa na nimeshawahi kukaa naye sehemu tofauti tofauti, katika mazungumzo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kuomba pia kuingia kwenye lebo ya kampuni yetu, na hilo ombi alishalifikisha na stili bado linafanyiwa kazi, lakini kipindi ambacho tunaendelea kufanyiwa kazi ndio kipindi ambacho alikuwa na kazi zake nyingine ambazo kama hizo alikuwa anazofanya, mpaka ikafikia kipindi akawa anaweka lebo ya kampuni, ambapo niseme kwamba bado tupo kwenye hatua ya mazungumzo.
Na kuna maelezo kwamba anasema kwamba QS ni lebo ambayo wao hawajui mziki kwa sababu tu wameshindwa kummanage Q Chilla ambaye amekimbilia Wasafi.
Yeah. Hayo maneno nataka wapi sasa?
Timbulo anasema, amezungumza katika moja ya vyombo vya habari ambavyo aliojiana nacho.
Sasa mimi nikuulize kitu kimoja na mtangazaji. Unajua, before kwanza kukuuliza, hawa vijana ni watu ambao wanatafuta kiki niseme, au wanatafuta kuongelea jambo fulani ili watu waweze kuwafuatilia, ili kwamba akiongea at least anaonekana kwamba anafuatiliwa na watu. Kwa sababu kwa mtu kama Timbulo, hadi last time nimekutana naye Mlimani City, ni mtu ambaye ananiomba tena sana sana sana, na anaendelea kuniomba kwamba aingie kwenye kampuni. Sasa kama ananiomba aingie kwenye kampuni, inakuwaje sasa lebo hii haijui? Ni lebo ambayo haijui management, wakati anazidi kuomba. Na sidhani kama kuna mtu ambaye alimconvince kuweka ile intro ya kampuni na hakumwambia mtu yote aweke. Ni kitu ambacho hata wenyewe tumesikia tu kwenye mitandao tukaona he, kumbe kuna nyimbo ambayo Timbulo ambao ameweka intro, na maana ile ni jinsi ambavyo ya kuweza kuiconvince kampuni kuweza kukubali yeye. Na ukizungumzia kwamba kampuni haijui muziki, hiyo source imetokea kwa Q Chief. Q Chief ndo ametokea kwenye kuzungumza haya mambo. Lakini Q Chief mpaka leo hii inafikia hatua kwamba anasikika, watu wanamsikia, mpaka anapata nguvu ya kuongea. Inatokana na nini? Si nguvu ya QS, ni nguvu ya kampuni ya QS International, obvious, ambayo iko wazi kabisa. Kwa QS MHONDA J Entertainment ndio ambayo ilimwezesha Q Chief kuweza kufikia hatua mpaka leo hii anaongea. Kwa sababu before alikuwa tayari ameshazima, alikuwa hasikiki, alishaje kutoa ngoma kadhaa, lakini bado alikuwa hawezi kurudi. Lakini kampuni ya QS MHONDA J Entertainment ndio imeweza kumwezesha Q Chief leo hii anaweza kusikika na anaweza kutamba na kuongea, anaweza kuyaongea. Unaona? Na ndio ambayo inapelekea hadi watu wengine pia kuweza kujua nini kinafanyika. Kwa hiyo hiyo it is very straightforward, na kampuni jinsi ilivyo inamsaidia mpaka artist kuweza kufanya nyimbo tofauti tofauti. Mfano kuzungumzia Q Chief, Q Chief kwa nyimbo ambayo alifanya ile For You. For You ni kitu ambacho kampuni yetu au niseme mimi binafsi nimemrudisha Q Chief mara 4 studio. Akifanya ambayo kurekebisha, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikampigia simu Mazuu Records kule, wakafanya marekebisho ya biti. Baada ya kurekebisha biti ndio ikapelekea kwamba sasa Q Chief akaenda tena studio na kuweka sauti nyingine tena, unaona. Na alivyorudi Q Chief akanishukuru kwamba da, kweli mkurugenzi umetoa mawazo mazuri sana na kweli nimefanya kitu kizuri kikubwa sana, mimi sikutegemea kitu kama hicho. Na maana hiyo tayari ni appreciation kwamba kampuni pia ina mchango mkubwa, hata mkurugenzi ana mchango mkubwa kwenye kurekebisha au kushawishi au kuweza kusaidia kwenye hii sanaa. Na ukiangalia hata video tofauti au ukiangalia hata mfano video hii ya nani ya For You, hiyo vile vile ambayo tumeweza kuchangia na mimi naweza kutoa mawazo, na kuleta nyimbo yake ya Koku ya sasa hivi ambayo ameifanya na Patoranking. Ukisikiliza kuna version ya kwanza, kuna version ya version ya kwanza ni Q Chief aliimba yeye mwenyewe kama yeye aliimba akiwa anaimba na Patoranking, lakini Patoranking alienda spidi sana, punch yake ilikuwa ni kubwa ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Q Chief kuifikia, na Q Chief aliimba kawaida, na ndio ile version ya kwanza iliyotoka. Lakini mwisho wa siku nikamshauri Q Chief arudi studio aweze kurekebisha kwa mara ya pili, na nikamwambia afanye punching hali ya juu ya na wakati nampa ushauri huo na babake mzazi alikuwepo wote pamoja. Kwa hiyo nikamwambia ongee, imba kwa spidi na imba tena Kiswahili, at least kwamba Tanzania na watu ambao wanajua Kiswahili waweze kujua angalau mwezi Kiswahili. Na at the same time tukawa tumeenda kwa Bidadi pale studio, na ndipo ambapo Q Chief anarekodi, mimi niko pembeni. Sasa ni management ambayo inamsimamia, ambapo mimi nilikuwa na present pia management. Ina maana kwamba akawa anarekodi, then akitoka hapo sawa, naambia bado rudi tena, anarudi tena na rekodi, hapo sawa, hapo sawa, hapo sio sawa, hivyo hivyo.
Mwisho wa siku ikatoka nyimbo ile nzuri ya Koku ambayo amefanya Patoranking, ambayo ndio ile version ya pili. Sasa hata katika kwenye mitandao ukiangalia kuna ile version ya kwanza ambayo ilivuja na kuna hii version ya pili. Kwa hiyo kampuni kama kampuni kwamba ina management ya kutosha, ina watu wana talent zao za kutosha, na ndipo ambapo wanaweza kuchapisha. Mwisho wa siku wanapotokea vijana kama kina Timbulo wanasema sizitaki mbichi hizi, kwamba anapoona kwamba jibu lake linachelewa labda la management au la kuweza kuingia kwenye kampuni kwa kuhisi kwamba maybe labda naweza nisichukuliwe. Kwa hiyo anaona kwamba tayari alishaweka ile intro, alishaweka na eneo la kampuni kwenye jina, kwenye nyimbo, na hawezi kuondoa kirahisi kwa sababu tayari alishaisambaza. Hata kama akitoa basi atarekebisha kwa baadhi ya nyimbo, lakini nyingine zitaendelea. Kwa mwisho wa siku kwamba anashindwa kuongea vizuri, anaanza kuongea vibaya. Mimi nadhani sio kitu kizuri. Yaani tujifunze kitu cha namna hiyo, kwa sababu mtu hana evidence ya kuongea anavyoongea. Mtu anaposema kwamba siwezi kwenda kampuni ya QS Moja Entertainment kwa sababu umeshindwa kumsimamia Q Chief, yaani ni vitu ambavyo make sense. Unaona? Na nani alimtaka kwenye kampuni? Hakuna mtu alimtaka Timbulo. Na hakuna mtu alimtafuta Timbulo. Tungeshamuita siku nyingi basi tungeongea naye. Lakini kitu kilichopo ni kwamba yeye anaomba, lakini kampuni bado haijamkubalia. Ingekuwa mimi ninamhitaji au namkubalia, ingeshamuita siku nyingi.
Kama kampuni nyinyi mnataka msanii wa aina gani baada ya Q Chief?
No, msanii kwenye kampuni hakuwepo Q Chief tu peke yake. Sio kama tunataka msanii wa namna gani. Yaani sisi tuna hazina ya wasanii, wasanii wapo. MB Dogg ni msanii mmoja hapo, yupo. Haimaanishi kwamba akitoka Q Chief basi tunataka msanii mwingine. Haimaanishi hivyo, ila hata Q Chief alivyokuwepo, ili wasanii wengine walikuwa wanakuja na walikuwa wanasikilizwa, na wengine wako saizi kwenye majaribio. Unaona? Unaona, na katika maisha ya kawaida ukifikiria ni kwamba hivi vitu ni kwamba vinaenda mara nyingi underground, kwa maana kwamba sio vya kwenda kwenye media kuzungumzia hiki na hiki na kile, ni vitu ambavyo vinazungumziwa ndani ya kampuni. Kwa kuna artists wengi, kuna watu wanafanya majaribio, wanafika, wanasikilizwa, huyu anaona iko hivi, iko hivi, kuna mtu ambaye anakaa anaimba vibaya, haiko vizuri, anarekebishwa, anaelekezwa, vitu vya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo sio kitu ambacho labda unaweza ukasema kwamba tunataka msanii wa namna gani, kwamba labda baada ya kuondoka Q Chief. No, hapana, artist wapo na bado kuna QS Music Band, unaona, kuna Mo Genius, kuna Medi, unaona, wapo kuna Nelina, artist wako wengi bado wako kwenye kampuni.
Je, ukiangalia kwa uwezo wa Timbulo na sifa zake, je, anafaa kuwa kwenye lebo ya QS?
Unajua nini kwa kitu? Katika hali ya kawaida mtu au kuchaguliwa kuwa kwenye lenki ya namna fulani, hata kama mchezaji bora kwenye timu yoyote, hawaangalii tu talenti yako kucheza mpira. Unacheza mpira, uwezo unao, lakini still wataangalia kitu kingine kinachoitwa discipline. Wanaangalia kitu jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukawa ni kioo cha jamii kwenye mpira. Kwa hiyo tukirudi kwa Timbulo ni kwamba ana talent, ni artist ambaye ana uwezo wa kuimba, anafanya vizuri kwenye muziki huu, mimi mwenyewe pia na appreciate. Lakini mbali na kupita kipengele kama hicho cha uwezo wa kuimba, lakini bado kuna kipengele kingine cha nidhamu, cha kuangalia uwezo wa mtu kwenye kuwa na heshima. Ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza behave, ni jinsi gani mtu anaweza akasikiliza ushauri, ni mtu jinsi gani ambavyo anaweza akapata utaratibu wa kampuni. Sasa kama hapo sasa hivi naona ameshaanza kubisbehave, mtu tayari ameshaanza kuongea kwamba mimi niliweka tu ile ni project tu, niliweka tu. No, angalia mtu anavyojitetea anavyoongea, nimeweka tu ile jina la QS kama ni project tu, lakini ni kwamba unajua ni project tu ilifanyika na mimi, lakini siwezi kwenda sijui kwenye kampuni ya QS MHONDA J Entertainment kwa sababu ile kampuni imeshindwa kumsimamia Q Chief. Q Chief sio imeshindwa kumsimamia Q Chief, ni matatizo yake, ni problem zake yeye mwenyewe. Kama nimeshindwa kusimamia, angemsikiaje Q Chief? Angemsikiaje leo hii Q Chief amefanya nyimbo ya Kofu na Patoranking? Angemsikia Q Chief amefanya nyimbo ya Sungura, amefanya For You, amefanya Power of Love, na watu wamemsikia Q Chief na amerudi kwenye game, kuku wa ndizi amefanya Q Chief. Je, wanataka hii kampuni wafanye nini hawa Tanzania? Wanataka nini? Kama wanatafuta kiki, wanatafuta wasikilizwe, it's okay. Lakini mimi huwa sitaki kuongea vyombo vya habari. Nadhani sijawahi kusikika nikiona naongea ongelea hivi vitu. Lakini sasa kwa sababu yani nalazimishwa na siwezi kukataa call, siwezi kukataa ninapopigiwa na mwandishi, na mimi nitakuwa sasa na misbehave. Na najua kwamba sina tatizo lolote, it's okay, I can talk about this, lakini huwa sipendelei kuongelea vitu namna hii.